Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kulitukuza na kuliinua jina la Kristo ambaye anazidi kutupigania katika mwendelezo huu wa safari ya Kwaresima. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa namna anavyozidi kututia nguvu na kutuimarisha kile inapoitwa leo. Lakini pia nikukaribishe jioni ya leo katika kipindi hiki cha safari ya Kwaresima, ambapo tunazidi kutazamia ukuu wa Mungu, tunazidi kutazama matendo makuu ya Mungu kwa namna anavyozidi kutupigania na kututunza na hata kutafakari ya neno lake kadha wa kadha. Basi mnenaji wako siku ya leo ni mwinjilisti Shadrack Mathias wa Kanisa Kuu Mtakatifu Albano. Nikukaribishe katika tafakari ya neno ambalo Mungu anasema nasi siku hii ya leo, na neno letu litatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia aya ya 9 hadi aya ya 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia aya ya 9 hadi aya ya 13. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako kwetu, nasi tunasema ya kwamba fadhili zako ni za milele. Hujatuacha, hujatupungukia katika mwanzo wa safari ya Kwaresima hata leo hii, na tunasema asante kwa sababu tunaendelea kulitafakari neno lako, tunazidi kuona ukuu wako katikati ya maisha yetu, tunazidi kujengeka kimwili na kiroho, hasa kwa ajili ya safari hii ya Kwaresima. Mungu, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi hata mwisho wa safari hii, huku tunaendelea kutafakari neno lako takatifu sawasawa na mapenzi yako. Nawe endelea kuwa pamoja nasi hata majira na masaa haya siku zote za maisha yetu, na katika tafakari hii ya neno lako, kwa utukufu wa jina lako, amen. Neno la Mungu linasema katika Matendo sura ya 8 aya 9 hadi 14, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Wazo letu linasema, ama tafakari yetu inasema ya kwamba katika nyakati hizi za Kwaresima ama safari hii ya Kwaresima, unawashangaza watu na kitu gani? Unawashangaza watu na kitu gani? Tunajua ya kwamba neno kushangaza ni kufanya jambo jipya machoni pa watu ambalo hawakulitegemea kama utalifanya. Kufanya jambo jipya machoni pa watu ambalo hawakulitegemea kama utalifanya. Na katika huku kushangaza, kuna kushangaza kwa mazuri ama kushangaza kwa wema, lakini kuna kushangaza kwa ubaya. Kwa hiyo unaweza ukashangaza watu kwa mazuri yako, lakini pia unaweza ukashangaza watu kwa mabaya yako. Tuliposoma hiki kifungu cha maandiko matakatifu, tunaona mtu mmoja ambaye yeye anaitwa Simoni, ambaye huyu Simoni alikuwa anaishi katika mji wa Samaria. Lakini maandiko yanatuambia yeye alikuwa ni mchawi, na kupitia uchawi wake alikuwa anafanya miujiza mbalimbali, na watu wa mahali pale walimwamini kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anaifanya kwa uchawi wake, na watu alikuwa anawashangaza. Kwa sababu gani alikuwa anawashangaza? Kwanza, lilikuwa ni jambo jipya inawezana kutokea kwake kufanya katika mji wa Samaria. Watu walimzoea kumwona akiishi maisha ya kawaida, maisha ya kushirikiana na jamii kawaida, lakini mwisho wa siku wanaona kuna uchawi anaofanya wa kufanya miujiza, watu wakapigwa na butwaa, watu wanashangaa kuona Simoni huyu alikuwa anaishi maisha ya namna fulani, inakuwaje leo anafanya uchawi na kufanya miujiza hii? Kwa hiyo watu wanashangaa kwa sababu ya uchawi ama jambo jipya ambalo analifanya Simoni katika mji wa Samaria. Na hata wakubwa na wadogo pia wakamwamini kutokana na miujiza yake aliyoifanya.
Lakini katika hali ama mwendelezo wa hapa na pale, mtumishi wa Mungu ama mtume wa Mungu ama mtume wa Kristo anaitwa Filipo, yeye akapita katika mji wa Samaria, akawa anazihubiri habari za Kristo, na maandiko yanatuambia naye alikuwa anafanya ishara zilizokuu zaidi, na watu wakashangaa kupitia ishara anazozifanya Filipo. Lakini tunapoendelea kusoma maandiko yanatuambia kwamba hata Simoni mwenyewe akashangaa pia kuona ishara kubwa ambazo alikuwa anazifanya Filipo kupitia jina la Yesu Kristo. Alipokuwa anazifanya zile ishara, yeye mwenyewe Simoni akashangaa sana kwamba ishara hizi ni za namna gani? Maana yake zimezidi hata zile ambazo alikuwa anazifanya yeye mwenyewe, na ndio maana akashangaa yale anayoyafanya Filipo. Na baada ya kushangaa Filipo, kutokana na ishara zile, kutokana na injili anayohubiri, kutokana na miujiza anayofanya kwa jina la Yesu, inapelekea waume na wanawake wa mji wa Samaria kubatizwa. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba hata Simoni naye pia alibatizwa kwa sababu ya injili na miujiza aliyokuwa anaifanya Filipo. Ninajifunza kitu kikubwa mahali hapa kwamba tunaishi katika jamii ambayo sio kwamba uchawi haupo, uchawi upo, lakini kumbe uchawi hauna nguvu kuliko jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa na Kristo ndani yako, unapolitangaza jina la Kristo ndani yako, uchawi lazima unyamaze kimya na jina la Kristo liinuliwe. Na ndio maana Filipo alipokuwa analitangaza jina la Kristo, uchawi wa Simoni ulinyamaza kimya, lakini jina la Kristo ambalo linahubiriwa na Filipo liliinuliwa kwa viwango vya juu zaidi. Sasa nimesema ya kwamba katika safari hii ya Kwaresima unawashangaza watu na kitu gani? Filipo anawashangaza watu kwa miujiza anayoifanya kwa jina la Yesu Kristo. Simoni anawashangaza watu kwa uchawi wake na miujiza mbalimbali wanayoifanya. Je, mimi na wewe katika safari hii ya Kwaresima unawashangaza watu na kitu gani? Ni jambo gani ambalo unalifanya katika mwendelezo ama kipindi hiki cha Kwaresima kinawafanya watu wanashangaa? Watu wanaona kama umewatengenezea jambo jipya katika akili zao. Watu wanaona kama umewajengea mtazamo wa tofauti ndani ya akili zao. Unawashangaza watu na kitu gani? Tunajua ya kwamba safari hii ya Kwaresima ni safari ya kutafakari uhusiano wetu na Mungu, kuyaacha yaliyo ya nyuma, makosa mbalimbali, maasi mbalimbali ambayo tumeyafanya na kutafuta uhusiano wetu na Mungu. Je, hiki ni kipindi ambacho unawashangaza watu kwa toba lako ndani ya moyo wako? Ni kweli watu walikuwa na katika mtazamo wa tofauti mwanzo, maisha ya dhambi, maisha ya anasa, maisha yasiyompendeza Mungu. Je, kupitia kipindi hiki cha Kwaresima watu unawashangaza kwa matendo ama kubadilika kwa maisha yako ya kumpendeza Kristo? Je, watu wanaona ya kwamba unajitoa kwa Kristo? Je, watu wanaona kwamba unawahurumia wenye mahitaji mbalimbali? Inawezekana mwanzo ulikuwa huwahurumia watu wenye mahitaji, huwahurumia wajane wasiojiweza, huwahurumia yatima, fedha yako unaitumia kwa faida yako mwenyewe, huitumii kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Lakini baadaye, je, ni kweli watu katika safari hii ya Kwaresima wanaona kwamba ni kweli mtu fulani anatoa mali yake, anatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia fulani, kwa ajili ya watu wenye mahitaji, ambapo ilikuwa sio kawaida. Je, mwendelezo huu wa safari ya Kwaresima unawashangaza watu kwa matendo yaliyo mema? Unawashangaza watu kwa kumcha Mungu? Unawashangaza watu kwa namna ya tofauti ya kumpendeza Mungu, ambapo hapo kwanza ulikuwa humpendezi Mungu? Unawashangaza watu na kitu gani? Lakini je, unawashangaza watu kwa kudumu katika dhambi? Inawezekana safari ya Kwaresima ama Kwaresima haijakubadilisha kwa namna yoyote, unaendelea kudumu katika dhambi. Maana yake watu wanakuona wewe ni Mkristo, lakini wanashangaa kuona ya kwamba mbona matendo yako hayafanani na Kristo? Mbona unazidi kudumu katika dhambi? Mbona unazidi kudumu katika chuki ya ndugu kwa ndugu? Mbona unazidi kudumu katika chuki ya ndoa? Watu wanazidi kushangaa. Wanakushangaa kwa sababu gani?
Wanaona ni kipindi cha Kwaresima cha kutubu, cha kuomba rehema, cha kuomba toba, lakini wewe bado unadumu katika hali ya dhambi, unadumu katika hali ya chuki, unadumu katika hali ya maovu, unadumu katika hali ya kutomcha Mungu. Unawashangaza watu na kitu gani? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kwamba ninavyotembea watu wananishangaa kwa kitu gani? Wakati mwingine mwendo wako unavyotembea, mavazi yako unayovaa yanaweza kawa yanawashangaza watu. Lazima ujiulize unawashangaza watu na kitu gani? Inawezekana uimbaji wako mbele za Mungu ukawa unawashangaza watu. Inawezekana uhubiri wako unaweza ukawa unawashangaza watu. Namna unavyojitoa maisha yako kwa wengine unaweza ukawa unawashangaza watu. Watu wanashangaa kwamba ni moyo wa tofauti kabisa, ambapo mtu wa kawaida hana moyo wa kujitoa, lakini wewe unajitoa, unawashangaza watu. Unawashangaza watu kwa namna gani? Je, unawashangaza watu kwa mazuri au unawashangaza watu kwa mabaya? Niaminilo ni kwamba katika safari hii ya Kwaresima lazima maisha ya Mkristo yawashangaze watu katika hali iliyo njema. Ya lazima umtangaze ama kumshangaza mtu katika matendo yaliyo mema. Usiruhusu ama kuthubutu watu wakakushangaa kwa matendo mabaya, watu wakakushangaa kwa maovu unayoyafanya, watu wakakushangaa katika kudumu katika dhambi, watu wakakushangaa kuona bado unadumu katika changamoto ya ndoa. Tengenezwa maisha yako. Wakaendelea kushangaa ama kuwashangaa ndugu hamsalimiani, ndugu hampatani. Unawashangaza watu kwa kitu gani? Lazima Mkristo uwashangaze watu kwa matendo yaliyo mema, uwashangaze watu kwa mwenendo ulio safi, uwashangaze watu kwa kulikiri jina la Kristo ambalo umelipokea na likikaa ndani yako. Lazima watu wape mtazamo mbalimbali wa kuwashangaza watu kwa namna tofauti tofauti. Safari hii ya Kwaresima tuige maisha ya Filipo ambaye alikuwa anatangaza injili ya Kristo na kuwashangaza watu kwa ajili ya kulitangaza jina la Kristo. Lakini tubadilike kama Simoni aliyekuwa anawashangaza watu kwa uchawi, lakini alipopokea injili ya Kristo akabadilika, akamtazama Kristo. Nasi inawezekana hapo kwanza tulikuwa tunawashangaza watu kwa uovu na maasi mbalimbali tulikuwa tunayafanya. Mungu atujalie nguvu, Mungu atujalie mabadiliko ya kimwili na kiroho ya kuwashangaza watu katika hali ya neno la Mungu, ya kuwashangaza watu kwa ajili ya matendo mema na yenye kumpendeza Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Safari hii ya Kwaresima isiwe bure, bali inibadilishe maisha yangu na ikubadilishe maisha yako. Inibadilishe mwenendo wangu, ukubadilishe mwenendo wako. Mungu atujalie tuzidi kutafakari ukuu wa Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Asante Bwana kwa sababu tumejifunza kwa habari ya namna tunawashangaza watu na vitu gani. Wakati mwingine tunaitwa Wakristo, lakini safari yetu ya maisha inakuwa inawashangaza watu katika maisha yasiyokupendeza Mungu, yasiyokucha wewe e Bwana. Maisha yetu yamekuwa ni ya uovu. Maisha yetu yamekuwa ni yenye kuasi, na watu wameshangaa kwa kuona uasi ambao tulikuwa tunaufanya hapo kwanza, hapo nyuma. Kwa sababu tunaitwa Kristo, lakini matendo yetu hayafanani na Kristo. Na hata Simoni alikuwa anawashangaza watu kwa uchawi wake, lakini baadaye akabadilika, akawa analikiri jina lako na kulitangaza jina lako. Baba, katika safari hii ya Kwaresima, tupe kuwashangaza watu kwa matendo mema. Tujalie moyo wa kuyafanya yaliyo mema machoni pako. Tujalie moyo wa kuwashangaza watu kwa kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Tujalie moyo wa kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye mahitaji mbalimbali. Tujalie moyo wa kujitoa kwa ajili ya kusaidia wenye shida mbalimbali. Baba, matendo yetu yakawe ni mema na kuwashangaza watu. Baba, mwenendo wetu ukawe ni mwema wa kuwashangaza watu. Wayaone mabadiliko, wayaone matokeo na tuione faida ya kuwepo kwa Kwaresima katikati ya maisha yetu. Tukaone faida na mafanikio ya kuwepo kwa Kwaresima katikati ya maisha yetu. Baba, tutie nguvu. Baba, tuimarishe. Bwana, tusaidie, tukawashangaze watu kwa matendo mema siku zote za maisha yetu. Kwaresima hii ikatubadilishe, Kwaresima hii ikatujenge kwa upya, Kwaresima hii ikatujengee mfumo ama mtazamo tofauti ndani ya akili zetu. Baba, tukuone wewe, Baba, tukujue wewe, na kila atakaye kuona atambue ya kwamba Wewe ndiwe Kristo, kwa sababu umeyabadilisha maisha yetu na watu wanashangaa kwa sababu ya namna ya maisha yetu ambavyo yanakuwakilisha wewe Kristo. Nasi tunaomba neema yako, nasi tunaomba msaada wako. Tunapokuwa kazini, watu washangae kuona ya kwamba tunalikiri jina lako. Tunapokuwa maofisini, watu washangae kuona ya kwamba tunalikiri jina lako. Tunapokuwa majumbani, watu washangae kuona tunalikiri jina lako. Tunapotembea njiani, watu washangae kuona kuwa tunalikiri jina lako. Bwana, usituache, bali tushike kwa mkono wako siku zote za maisha yetu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu siku zote za maisha yetu, hata katika nyakati hizi za safari ya Kwaresima. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.